Unashangaa umebeba customer, unashtukizia marungu tu mbele mbele huko, hujui hata marungu yanatoka wapi. Sasa hata ukiwa kwa kusema ukweli, kupewa ile nafasi ya kujielezea unapata hakuna. Sasa unashangaa unaambiwa kwamba ati maskari wamekosana na raia mtaani. Sasa hiyo sasa maskari wanalipiza kisasi.
Kuna vijana wamekuja wanabomoa milango ya chuma wanaenda kuuza. Saa hii kaeni macho, ukiona mtu amebeba mlango ya chuma usiku, shika hao.
Wakazi wa Likoni walalamikia hali mbaya ya usalama huku waendeshaji wa bodaboda wakiwashtumu polisi dhidi ya kuwahangaisha kwenye shughuli zao.
Kwa majina naitwa Hassan Chubi Chiwaya kutoka Bunge la Wananchi Likoni. Mimi chenye nilikuwa nataka kuongelea, kero yangu kubwa ni kuhusu security. Security, juzi tulikuwa tunashangaa sana nikiwa bodaboda. Unashangaa umebeba customer, unashtukizia marungu tu mbele mbele huko, hujui hata marungu yanatoka wapi. Sasa hata ukiwa kwa kusema ukweli, kupewa ile nafasi ya kujielezea unapata hakuna. Sasa unashangaa unaambiwa kwamba ati maskari wamekosana na raia mtaani. Sasa hiyo sasa maskari wanalipiza kisasi. Unapata mpaka stage, sisi hata hatujui kama watu wamekosana. Unapata maskari wanatuingilia kwa mastage, wanatutandika mbaya. Sasa hiyo tulikuwa tunataka kuuliza, jamani, hii serikali si iko na formula, iko na agency? Simtumie hiyo mambo na maagency, muchaguzi at least yani muue mutaweka uchunguzi wenu, mupate wale watu wanafanya hiyo maneno, mudili nao, badala ya kuwa sasa wewe umekasirishwa na mtu mmoja kwa barabara, alafu unachukua grudge ya Likoni nzima. Hiyo kitu kwa kusema ukweli ilitutachi sana, mpaka maanake hata hapa stage tulikuwa tunaona maskari wanatoka from nowhere, wanafika hapa huku ana bunduki, huku ana rungu. Hata kama wewe una abiria ameshtuka, maanake hata una bodaboda mwingine atakimbia huko, atakuja kugonge pap, utaanguka chini. Sasa baada ya kuwa umeanguka chini, hiyo ni hasara. Alafu pale tena ukianguka, pipe inakutandika mbaya juu. So kile kitu kipo, tulikuwa naomba kama serikali, angalieni hii kitu. Hata saa zingine kama utakuwa pengine umekasirishwa, jaribu tu ufanye nini, muchukue ule uchunguzi wa kiubinadamu. Si lazima mchukue kwamba ati mchukue ati bodaboda wote ni wahalifu. No, bodaboda wote si wahalifu. Kuna wengine ni mapasta, kuna wengine ni maimamu. Unanipata? Wanaswalisha misikitini, wanaombea watu huko vichochoroni. Sasa hii kwa kusema ukweli, mkija mkisema kwamba bodaboda wote, kwa vile kuwa wewe umekosana na askari na bodaboda mmoja, useme kwamba askari bodaboda wote ni wabaya, hiyo si vizuri. Na tuna hiyo kama bodaboda, yani hiyo kitendo tunakilani sana.
Vitu vingine vinafanyika ambaye mimi sipendi na sio vizuri. Nimepata malalamishi, hata sijapata malalamishi, nimeona nyumba kama tatu zimebomolewa milango ya chuma hapa hapa Likoni. Landlords wanalia shule. Naongea na nyinyi wenye shule na wenye wamejenga nyumba na wakaacha pale, hakuna wapangaji pale. Saa hii kuna vijana wamekuja wanabomoa milango ya chuma wanaenda kuuza. Saa hii kaeni macho, ukiona mtu amebeba mlango ya chuma usiku, nyinyi bodaboda ambaye mnatembea usiku, ukiona mtu amebeba mlango usiku, mlango wa chuma, watu wamebeba mlango wa chuma, shika hao wapeleke polisi, kwa sababu saa hii malalamishi saa hii imetokelezea shule. Kuna mashule ambayo ziko na mlango za chuma zimebomolewa. Mtu amejenga nyumba yake bado wapangaji hajaingia, mlango wa chuma imeenda. Mlango wa chuma, mtu ametengeneza mlango ya 20,000 ama 15,000. Watu wanaenda wanabomoa ile mlango, wanaenda wanauza 5,000 ama 3,000. Kwa hivyo mimi hizo vitu ambavyo vinafanyika hapa Likoni mimi siyapendi. Vijana nawaambia tafuteni kazi ya kufanya. Kwa sababu gani? Utakuja kupatikana usiku ukibeba hiyo mlango uwawe bure. Kazi ziko nyingi za kufanya. Kazi ziko nyingi za kufanya. Kuna kuuza njugu, kuna kuuza mayai, kuna hapa bodaboda, kuna kuuza maji. Ya nini uende vunje mlango ya mtu ametengeneza bei ghali, waiba mlango mnaenda nayo? Hiyo mambo kama hiyo sijakataa. Na wewe mwenye nyumba, Ukijenga nyumba weka mtu hapo ndani akulindie nyumba, kwa sababu mnalia na hawa vijana wamekuja vibaya, kwa sababu pia kazi hakuna. Sasa hiyo ndio naona ndio kazi, lakini mnaenda sana mlango ya bei nyingi sana.
Riga, mimi ni engineer wa kutengeneza mafriji. So ile kitu iko hapa Likoni, vile nimeona security wise tuko na shida, sababu naweza toka Malindi nimechelewa, sasa kufika kwangu kwa nyumba ni shida. Hawa jamaa wanatusumbua, vijana wanatusumbua, wanatutishia, wanakata watu mapanga. So ile kidogo nimepata nanda zangu nyumbani, itabidi nitafute boda ndio niende nyumbani. Umeelewa? Sawa, kando na hiyo mambo ya uchumi kuna shida, maisha iko juu, tunang'ang'ana. Mimi mwenyewe sasa nimepandishiwa rent, rent imepandishwa, yaani ile kujimudu kwa siku, ile pesa napata kwangu ni stress, sababu hata ukipangia haiwezi toshea, haiwezi toshea kabisa. So ile kitu naomba opposition leader tusaidie Raila, mimi ni Raila damu Azimio, atusaidie at least kama hii maisha inaweza badilika, sababu pale imefikia sasa hii ni kubaya, ni kubaya kabisa. So ile mimi naomba opposition leader tung'ang'ane na huyu mzee wetu, huyu rais wetu Ruto, angalie pia, tunamuuliza tulikosea nini mzee Ruto? Ruto tulikosea nini mpaka sasa hivi unatupeleka hivyo? Sisi ni binadamu kama wewe, na uliongea vizuri wakati tukipitia hapa Likoni, kaongea vizuri tukasaidiana. Sasa nauliza swali, tulikosea nini mzee Ruto? Mimi ni Alfred, engineer wa fridge, nang'ang'ana, sijaajiriwa na mtu, mimi ni fundi local, najitafutia riziki, lakini maisha imekuwa magumu. Swali ni Ruto, tulikosea nini? Hiyo tu atujibu.